Habari za mchana. Niko kwenye ziara yangu kwenye kata yenu ya Wazo na nikasema nataka kupita hapa ili niweze kuwasalimia, kujua changamoto zinazowakabili, kujua shida zenu na kuona namna gani tunazitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo mimi hapa sio msemaji. Kiongozi wenu yuko wapi? Babu kidogo labda aseme hapa kwa niaba yenu. Njoo hapa babu bwana. Tuambie hapa mambo yakoje? Mna bodaboda ngapi ziko hapa kwako na mnaendeleaje na shughuli zenu na ni nini ambacho kinawatatiza?
Asante mheshimiwa. Kwanza tunakushukuru kwa ujio wako kutupitia mahali hapa sehemu yetu ambayo tunafanyia biashara sisi bodaboda. Sisi bodaboda hapa tuko zaidi ya 200 na tumesajili kituo chetu tangu mwaka 2013. Tuko kisheria kabisa. Kwa hiyo tunafanya huduma ya kusafirisha abiria. Tunazo kero, lakini napenda niseme kero moja tu ambayo kwa kweli inatukela, inakela hata wale tunaowahudumia. Kero yetu kubwa mahali hapa ni kwamba sisi hapa tuko kisheria, tumesajili kituo chetu kisheria. Lakini kero kubwa inayokuja ni kwamba hawa ndugu zetu tunaoshirikiana nao askari polisi wanapoendesha misako yao wanakuja kutukamata hapa kituoni. Na kukamata huko sio kwamba labda wanakuja kukamata labda kuna mtu mmoja anakosa, wanakuja kutuvamia kudai vitu vingi tu kwamba sijui nini na nini na nini na nini, lakini hiyo tunajua ni kawaida. Lakini sasa tatizo ni kwamba hiki kituo wanapokuja wanakuta tuna abiria. Sasa wanapokuja wanakuja na nguvu kubwa sana kiasi kwamba hata abiria wanashindwa kuelewa hapa pana tatizo gani. Sasa hiyo ni kero mheshimiwa, kwa sababu imedumu kwa muda mrefu. Tumejaribu kuongea na viongozi wetu wa juu, lakini hili swala limeonekana liko pale pale. Kwa hiyo hii ni kero mheshimiwa, kwa sababu umekuja.
Na wakiwakamata wanawaambia tatizo ni nini?
Wanapotukamata kweli wanatuambia matatizo yetu tulionayo, labda mwingine anakuwa hana leseni tu, mwingine hana kofia labda basi. Lakini swala kama hili sio la kutumia nguvu kubwa, cha kutisha hata wale abiria wanaoingia mahali hapa. Wakija askari wawili labda wanamtafuta mtu au wanawatafuta nyinyi, lakini kuja na magari kuzunguka mahali hapa na bunduki na silaha, hata wale abiria wenyewe wanaokuwa mahali hapa kwa kweli wanashindwa kuelewa ni tatizo gani. Hawa wana matatizo, sisi hatuna matatizo yote. Kama ni tatizo ni la mtu binafsi ambaye wanaweza kukutana naye huko njiani, tukasimamishwa, ukakaguliwa. Hiyo ndio kero kubwa. Zingine zipo, lakini kwa sababu muda wako hautoshi mheshimiwa, nimeona niwakilishe hiyo kubwa na mengine yapo. Asante sana.
Boda boda we. Kuna mmoja anataka kuongezea ambalo limesahaulika. Karibu.
Asante sana mheshimiwa.
Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Conrad Samuel Mpamba. Mimi kero ambayo inanitatiza hapa ni wale askari ambao wanatembea na bodaboda. Unakuta wewe una abiria, yeye unashangaa amesha kublock. Unaona? Akisha kublock anaanza kukutoza hela, hela zenyewe hakuandikii, unaona? Kwa hiyo unakuta ni tatizo sana. Kwa nini mtu huku unasafiri afu mimi mwenyewe hapa jana nilikuwa nimeagizwa na kiongozi mmoja hivi, nikaenda kumnunulia chakula cha kuku. Jana nimekamatwa. Baada ya kukamatwa, ukijieleza hataki kukunani kukusikiliza. Mimi hali ni ngumu, boda boda. Mimi mwenyewe nimesoma hapa, nimemaliza form 6, ajira sina. Unaona? Hasa unakuta ananisumbua, sasa unavyonisumbua wakati mimi najaribu kufanyeje? Kujiendeleza hapa hapa kwenye boda boda. Unaona? Kusoma najua na Kiingereza najua kila kitu. I'm okay. Do you see? Lakini sasa ajira nimekosa, unaona? Napambana na mke na watoto wawili, unaona? Wanasoma. Nimepambana mpaka nimejenga kanyumba kadogo kwa ajili ya bodaboda. Sasa unapo nani kwamba nikupe 15, 20 ndio uniachie. Mpaka leo wajua mimi jana wamenikamata wakipeleka kituoni, hela nimetoa. Hiyo si rushwa. 15,000 jana mimi wamenitoza. Hizi hamna receipt. Haya, kuna askari mwingine namfahamu. Unakuta kukuta huko chini anakubana. Mpaka jana mfahamu. Mkisema nimtaje namtaja mimi. Siogopi. Maisha yamenikaba hata kama nikifa leo. Okay. Hata nikifa sawa. Yaani napambana lakini nimtaje. Anaitwa James. James, askari James anatusumbua sana. Alishanikamata kule chini. Kwa vile mimi ni mnyonge, nitoa shilingi 5,000.
Kama ni kufunga mimi mnifunge kama mimi ni rushwa ama kama yeye anafanya rushwa. Anatusumbua sana. Anakaa marobo huyo James. Anakaa marobo. Na sijajua ni kituo gani. Sasa unakuta anatembea na pikipiki hizi, ndio anapewa pikipiki. Akikuta popote lazima. Unaona? Sasa sisi jamani, mimi sio mwizi, yani napambana. Ajira nimekosa. Unaona? Mimi nimetoka Kigoma, mimi ni Muha. Nimesoma kwa mpaka form 4. Baada ya kufika hapa nimejisomesha mpaka form 6. Nimesoma Tegeta hapo. Unaona? Wakati wa mimi nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi. Natoka kulinda naenda kunani? Natoka kulinda naenda kusoma. Unaona? Natoka kulinda naenda kusoma. Matokeo yake nimefia pale pale. Sina ajira, sina nini. Sasa unapokuja kunikamata, sasa mimi nitafanyeje? Eh? Labda nipe ajira na mimi najua kuandika Kiingereza, niko vizuri, hamna tatizo lolote. Unaona? Nimesoma HKL mimi hapa. Unaona bwana? Kwa hiyo hawa ambao wana pikipiki jamani wanatunyanyasa sana. Eh? Mpaka anasema hapa mimi siogopi kufa mpaka leo. Wananiona kwenye TV wataniona. Eh, yani mimi ndio hivyo. Haya.
Haya, wewe unataka kumalizia? Haya, sogea hapa. Kwa ufupi.
Kwa kweli mheshimiwa, tunashukuru kwanza ulipokuja ujio wako hapa. Na usumbufu upo mwingi hapa. Sio askari, kuna askari wengine hawa, askari jamii wanaitwa sijui askari jamii. Na wenyewe mgambo wanatusumbua, wanakaa mtongani. Kila day wanakuja na kamata, wanatupindisha, wanatuweka nyuma huko. Wanatoza hela shilingi 20,000, 20, 25, 30 bila risiti. Hiyo ipo kila day. Sawa? Na wanatusumbua kweli. Na kituo cha Mtongani, wanatoka Mtongani hapa. Sawa? Askari jamii wanakuja kutukamata. Hebu tuelekeze. Tulishawachoka. Sasa tunachotaka maelekezo kwako kutoka kwako sasa hivi. Tukusikilize. Unaona? Kwa sababu tutakuja tunawasumbue bure kila day. Jioni wakija, washajua kama yani kitoka uchumi. Ikifika jioni wanakuja hapa. Washajua wameshasanya sanya, wanachukua hela. Asubuhi asubuhi saa 2 wapo hapa. Sawa, askari jamii hao. Bila hata askari. Sasa tunaomba nani kiongozi utupe ufafanuzi kamili hapo. Tunafanyaje? Mimi Deo Jackson. Sawa. Ni mwanachama kiwa hapa Mbuyuni.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.